Ukiachana na issue za duka lako la nguo, tunaona this time around umekuwa busy sana na ile duka, na kuna kipindi ambacho tulikutambua kama msanii wa music, right? Lakini ni kama umestop issue zote za music na umewekeza zaidi kwenye biashara yako.
I have management, kwa hiyo hilo swala lipo kimanagement zaidi. Ila sasa hivi nimeconcentrate na Nice Store na nipo hapa Nice Store, utanikuta muda wote, labda niwe na dharura, lakini kwa sasa hivi niko hapa na namshukuru Mungu, mnanisapoti na muendelee kunisapoti. Yeah.
Wale mashabiki zako wa music unakuwa kama umewaacha nyuma kidogo hivi. Kuna watu wamemkubali mnyama mkali kwa sababu alikuwa na rap na vitu kama hizo. Hawa tunawaambiaje? Yani hatujawapa jibu ambalo nafikiri linakuwa limewatosha au limewafade.
Wasijali, waje wapendeze kwanza, wavae wapendeze, afu mziki watapata. Yani siwezi kuliweka ki nanilii, ila limekaa ki management zaidi. Kwa hiyo management itakapofanya kwamba nai tufanye hivi na hivi nitafanya. Ila ngoma kali zipo tu nyingi ndani. Ila sasa hivi wa concentrate kwanza na Nice Store kwa sababu tayari nishaweka hela, kwa hiyo waje wanisupport.
Oh, yeah. Okay. Na management yako ni ipi?
Ile ile ya siku zote ya Kida Uji.
Akidauji. Yeye ana feel vipi kukuona umekaa kimya alafu kuna watu kama umewaacha nyuma hivi?
Hamna, yeye mwenyewe ana mipango anaiweka sawa.
Okay.
Yeah.
Alright. Tunafahamu pia naye tulikutambua kwenye issue ambayo inaitwa Video Vixen. Ni moja kati ya watu ambao mlifanya vizuri sana kwenye session hiyo, lakini juzi nilikuwa nasikiliza interview ya Moni, akasema kwamba anajuta kukuexpose kwenye video moja ambayo alikuweka, alafu mwisho wa siku ukaanza kusumbuliwa sana na madirectors na vitu kama hivyo, pengine yale yote ups and downs zisingetokea kama labda asingefanya hivyo. Umepata kuiona kwanza hiyo interview?
Sijaiona, wewe ndo kwanza unaniambia kwamba anajuta nini?
Oh, yeah. Alikuexpose, alikuweka kwenye video, nafikiri ilikuwa ni video ambayo amefanya na Roma, usimsahau mchizi,
Video gani? Hapana. Sikiliza, ile video sio ya video yangu ya kwanza kushoot. Video yangu ya kwanza kushoot ni ya Rest in Peace, anaitwa Simao. Na video ambayo ilinitambulisha mimi, video iliyonitambulisha mimi ni video ya Darasa Maisha na Muziki. Ndo hata Roma aliniona humo ndo tukashoot. Lakini ishakuwa nimeshoot Maisha na Muziki. Kwa hiyo hao mengine mimi siyajui.
lakini ameweka wazi kwamba amewahi kujuta yani.
Sasa kwa hiyo afanyaje? Kwa hiyo afanyaje? Aje anitoe basi hapa anipeleke jela. Naumwa. Kwa hiyo yani tumsaidiaje yani? Haya sawa, niko tayari hapa. Basi haya njoo nitoe hapa kwenye Nice Store. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Oh, yeah.
Kama kweli aliongea kwenye mitandao, basi na mimi namjibu. Kama mtu alimpangia mtu kitu, hamna mtu ambaye anaweza kufanyaje kuzuia hicho kitu kufanyika. Kwani mimi sasa hivi na shoot video?
Au shoot.
Alafu video yangu ya kwanza kufanya mimi sio ya Roma na huyo mshikaji. Mimi video yangu ya kwanza kushoot ni sisi ndo usikilize, mimi video yangu ya kwanza kushoot ni Maisha na Muziki.
Huyo mshikaji.
Nikashoot ya hiyo ndo nikaja kushoot ya Billnass. Umeelewa? Na video ya Maisha na Muziki mimi ndo ilinitoa. Hizo zingine zilikuja tu baada ya. Si unanielewa? Yeah.
Lakini nakumbuka pesa ambayo uliingiza kwenye video ya Usimsahau Mchizi.
Hata sikumbuki. Nikumbuke mambo ya zamani hivyo. Ni mambo zamani, ya zamani mno, siwezi kukumbuka. Kwa nini nikumbuke?
Oh, yeah.
Mbona hata nilifanya bure jamani ka? Dunia hii.
Sasa mimi baada ya kuisikiliza hiyo interview ambayo nimekwambia, nilikuja kurea.
Aliongea hivyo kweli. Mwaka gani? Mwaka huu?
Of course ilikuwa ni juzi kwenye Lileomi podcast. Yeah.
Anajuta maskini.
What?
I see.
Not like anajuta, yani kukuweka kwenye yale maisha ya spotlight. Yeye ni
Sasa mimi tayari niishakuwa ni spotlight. Umeelewa? Hata kama ningefungiwa chumbani. Umenielewa? Yaani mimi ni spotlight. Mimi nikifika sehemu yoyote nawaka. Yaani ndo nyota yangu iko hivyo.
So hutaki kuamini kabisa kwamba yeye ana mchango.
Alafu kwenye ile video, ukiangalia ile video, hiyo video ya Maisha na Muziki, mademu walikuwa ni wengi, wasichana walikuwa ni wengi. Kwa nini nilipata jina mimi? Kwa mimi pia nina nyota yangu ambayo waga, yani waga inakuwaga iko hivi. Si unanielewa? Alafu pia mimi kipindi hicho nilikuwa na Instagram, nilikuwa na followers wachache sana. Lakini nilikuwa napata followers, nilikuwa napenda kupiga picha, nikinini, yani watu wananiona. Yeye kwani alinionea wapi?
Si mlikutana Kidom Town?
Lakini sasa mbona aliniona? Kwa sababu yani nina nyota ambayo iko hivyo. Yeah.
Kwa sababu kuna baadhi hata ya ngoma ambazo amekudedicate, ngoma kama Miela na vitu kama hizo. So it seems like mmeanza mbali sana from the scratch na mmefika mbali, au sio bana? So unataka kuniambia kwamba hakuna mkono wake kwenye mafanikio yako?
Mafanikio yapi? Mimi sifanyi mambo ya muziki sasa hivi, mafanikio gani?
Mafanikio yako kimaisha mpaka umekuja kumiliki duka kama hivi.
We ili duka halihusiani na Moni, samahani sana. We, ili duka unajua limeingiza bei gani? We, ili duka halihusiani na mtu yoyote. Sawa.
Mafanikio, yani mimi namaanisha mafanikio yawe kufanikiwa.
Mimi na mafanikio gani? Mimi bado sijafanikiwa.
Ya kujulikana, ya kujulikana.
Mimi bado sijajulikana. Unanijua wewe peke yako.
Okay. Kuna namna yote umeshawahi kukaa na kumisi kwa mazuri ambayo amewahi kuyafanya kwako?
Kwa nini unamuongelea sana Moni leo?
Si Dodoma Finest, unajua sisi wote ni Dodoma Finest. Kuna namna ushawahi kumisi kama mtu amewahi kupita kwenye maisha yako na ametengeneza career yako kwa namna moja ama nyingine?
Wewe career nimeitengeneza mimi, afu mtangazaji nitampiga huyu. Wewe career ya mtu anatengeneza mwenyewe, acha ujinga. Career, umeona career yako inatengenezwa na wewe. Career ya mtu inatengeneza, mimi nimetengeneza career yangu mwenyewe, sijatengenezewa na mtu.
So hana mchango wowote mpaka hapa ambapo umefika.
Wewe unachotaka kujibu tia tiki. Unachotaka kujibu wewe, jijibu mwenyewe na wewe utakavyoona.
Kwamba hana mchango yani. Kwa nitie tiki hapo kwamba Moni
Wewe mwenyewe utakavyoona. Sikiliza, tuongelee na isto, achana na masuala ya Moni. Please nakuomba. Sitaki kumdiscuss wala sipendi kudiskasiana naye. Wewe tuongelee vitu vingine.
muziki wake unausikiliza, lakini
Hapana.
kama shabiki
Mimi sio shabiki wa Moni. Yeah.
kuna namna unamgombanisha na watu wengine ambao walikuwa watu wake wa karibu labda back in the days.
Kina nani? Mbona unazungumzia mambo ya siku nyingi sana afu mimi sina mitikasi naye ya kitambo.
Kwa sababu mtu kama kaachia hadi track na kuna maneno ambayo yanaonekana labda yanamsema Fred Vunja Bei, na hii yote ni kwa sababu wewe unawekwa hapo kati.
Mbona hayo ni mambo ya siku nyingi sana rafiki yangu.
Nyimbo imetoka juzi tu naye.
Nini? Nyimbo gani?
Hiyo track yake.
Nyingine?
Kama mfuatilie.
Mi naweza nikakupa list ya nanili ya nyimbo nazoangalia. Nyimbo yake tu niliyokuaga naisikia inapigwa nilie na Malio basi. Mimi sikuwahi kuangalia nyimbo yake nyingine. Huko nyuma tushaangaliaga nyimbo zishapitaga. Na nikikuta inasikiza nitaisikiliza, siwezi kuzima redio. Kwa sababu mimi sina chuki naye wala sina ugomvi naye.
Okay.
Umeelewa?
Ukiona Moni anafanya nyimbo alafu anakuweka kwenye verse zake, huwa ni kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
Inategemea na verse, maana verse nyingi tu ashawekaga, kwa hiyo sijajua verse gani. Yaani akiniweka ni fresh. Yaani mimi sina noma.
Kwa sababu kuna verse yake moja anasema nipo na Konde ila demu wangu anamshobokea Diamond. Kuna vitu kama hizo watu wakaconnect sana picha ya kwako na yeye kwamba
Hayo ni mambo ya mwaka gani unaongelea?
hatujawahi kukutana sasa tukapiga hizi story.
Okay. Uliona nilichokiposti siku ambayo
Tuambie leo sasa wanalokoma, baada ya kuja kusikia hiyo nyimbo, compliment yako ilikuwa ni ipi?
hivyo alivyoongea yeye poa. Nilidondosha picha la mimi na Dangote pale. Yeah.
Speaking of Dangote sasa,
Mpokelee nanili mteja.
inasemekana kwamba uliwahi pia kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Yaani huyu mchokozi. Kwa nini?
Mimi nakujua mwanangu, wewe umenyooka. Uliwahi kuwa kwenye mahusiano?
Kwa nataka ninyoshe maelezo.
Ah, yeah?
Sijawahi.
For real? Kuna video moja hivi nakumbuka ilikuwa ni Wasafi Festival, if I'm not mistake. Ile video ilikuwa haisikiki sauti, lakini ni kama ulikuwa unawauliza wale walinzi wa Diamond kwamba Diamond yuko wapi na vitu kama hivyo. Ni kama vile ulikuwa unatamani kufahamu chumba ambacho amefikia. Watu tuka connect hapo, tukaona kama nyie pengine mlikuwa mna kitu. Kuna issue yote ambayo ishawahi kutokea kati yako?
Kama tukiwa tuna kitu kuna shida gani?
Sio kesi eh?
Sasa si ni vitu vya nyuma huko vishapitaga, afu mimi na yeye hatujawahi kuwa na mahusiano.
Mlidumu kwa muda gani?
Ai, sio mtangazaji mgombanishi. Hamna, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Diamond.
Ila ni vitu ambavyo viliwahi kupita.
Hayo mambo uliongelea kwenye show ni vitu vya huko nyuma. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye. Ni kakaangu tu.
Aliwahi kutaka kukuoa, ulikataa.
Ndio nioe. Mimi nikwambia nataka kuolewa. Hamna.
Kwa sasa hivi mahusiano yenu yakoje baada ya kuachana?
Na nani? Kwa nini unataka kusema tumeachana?
Na Simba.
Kwani ni lini tulikuwa tuna mahusiano we mkaka jamani? Mbona nifanyia hivyo? Hatuna mahusiano, hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Huwa tuna mahusiano ya kikazi, ya kuwasiliana vizuri. Mimi ni shabiki yake na yeye mimi ni kama mdogo wake. Tunasapotiana, mara nyingi huwa na support. Hivyo yani, hamna ubaya wowote.
Moja kati ya interview zako ambazo niliwahi kuzisikia ni uliwahi kudeclare kwamba umewahi kutoka na Fred, na haikuwa like mahusiano kabisa, lakini ilitokea tu mkadate na vitu kama hivyo, mambo mwisho wa siku yakaja yakaenda vibaya. Hebu tuambie wanalokoma hiyo.
Si uliona ile interview, ulisikiliza?
Sio yangu sasa, ya kwangu ni hii hapa, naye vipi?
Si majibu ulikuwa naye. Ama mambo ya Freddy please, naomba niache tu. Ana familia yake, ana watu wake, ana mambo yake. Alafu sasa hivi yeye mwenyewe katulia, yuko ana makelele mengi, kwa hiyo naomba nimwache. Sitaki kumuongelea vibaya.
Huwa inakuumiza unavyomuona yuko na mademu wengine ana ball nao.
Yaani mimi niumie kwa sababu ya mwanaume? Wewe, siwezi kuumia kwa sababu ya mwanaume. Yaani mimi naumiaga hela, nimekosa hela, mamangu anaumwa, full stop.
Ukizungumzia Fred unazungumzia pesa pia.
Sasa ni za kwake au na tulisaidiana kutafuta. Afu sina issue naye wala hatuna, yani hivyo ni vitu vilivyopita.
Uliwahi kujutia kile ambacho kilitokea between nyie?
Kujutia nini? Mimi sijutiagi wala sijawahi kujutia kitu. Mimi kitu kikitokea kimetokea, na nikitaka kufanya kitu nafanya, na nikiacha naacha. Yeah. Sijawahi kujutia.
Mahusiano yako na Luludiva sasa hivi yakoje?
Kawaida tu.
Hamna issue yoyote ambazo zinawafanya msiwe mnaongea na vitu kama hivi?
Yaani nakuanga ni kawaida, tunafahamiana, tunajuana, baby baby, tunaonana status, yaani ni vitu vya kawaida yani.
Okay. Kwa nini Amber Lulu akiwa anafanya vitu vyake mtandaoni mara nyingi ni kama unakuwa unahisi amekusema wewe, yani unakuwa unajibu hata kama ni indirect. Yani anaweza akapost kitu alafu kesho tukaja tukaona umelipuka umejibu. Why?
Mimi sijawahi kujibizana Amber Lulu. Sijawahi kujibizana naye.
Nyinyi ni washikaji?
Hatujawahi kuwa washikaji.
Mjawahi kuwa washikaji kabisa?
Hata kuonana hatujawahi.
Kati ya Amber Lulu na Gigi nani ambaye ni alishawahi kuwa mwanao?
Hamna, sijawahi kuwa na rafiki na hata mmoja. Wala hatujawahi kuonana live.
Really?
Yeah.
Yaani hujawahi kuonana live na Gigi?
Hatujawahi kuonana yani, wala hatujawahi kuwa washikaji.
So Gigi unamuona kwenye mitandao kama vile ambavyo sisi tunamuona na kwenye TV basi.
Tunaonana tu huko, yani simuonagi kwa sababu hata sijamfollow pia.
Kwa nini hujafollow na ni watu ambao mnawekwa kwenye category moja, yani kwa vitu ambavyo mnavifanya kwenye mitandao, lakini pia kwa urembo, kwa ma video vixen, yani ni vitu ambavyo mmepita kwenye lane moja.
Sasa hapo sijajua, ungeiuliza Instagram yangu. Kwa sababu yenyewe ndio ina follow, yenyewe ndio inaangalia watu. Nafikiri tu hatujawa interested, hatujawahi kuwa pamoja. So yeah.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika nyie mkakutana pamoja?
Sijajua, labda wewe uandae shughuli ya kuwa pamoja.
Alika mtakuja?
Takuja kitupa hela.
Okay. Poa, kuna hichi ambacho kwa kinazungumzwa pia naye kwamba Ole Sabaya ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai, uliwahi kutoka naye na vitu kama hizo, na hata kipindi kile ambacho ameshinda rufaa yake,
Samahani, hayo mambo ya Ole Sabaya yaache, tuongee mambo mengine.
inakuumiza pale ambapo ipo sasa hivi.
Simfahamu, sijawahi kumuona na simjui. Simjui kabisa, wala sijawahi kumuona na simfahamu. Naonaga tu kama unavyoona kwenye Instagram.
Na mjue Ole Sabaya?
Simjui, simfahamu kabisa.
Serious?
Namuonaga tu huko kwenye mitandao YouTube, lakini simfahamu wala sijawahi kuonana.
Kila mtu mfahamu rafiki yangu.
No, yani sasa siwezi kusema kitu ambacho hakiko hivyo, simfahamu kweli.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata unavyoniambia mahusiano unanichanganya. Sijawahi hata kuonana naye, yani hata simjui.
Okay.